Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Alright, Jumapili njema kabisa hii hapa mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, kumekucha salama. Tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha siku njema kabisa hii hapa ya Jumapili tarehe 19 mwezi wa 4 2020 mwaka 2020. Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, karibu nikusogezee magazeti yetu haya papendwa ambaye yamejitokeza katika nchi yetu nzuri kabisa, nchi yenye neema, nchi ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, siku ya tatu leo ya maombi kwa maelekezo ya rais wetu mpendwa Dr. JPM John Pombe Magufuli kwamba tukae siku tatu kwa imani yako tofauti kuweza kuiombea nchi yetu ya Tanzania nzuri kabisa, kuweza kuepukana na ibilisi huyu hapa, kirusi mbaya kabisa ambaye anasumbua ulimwengu, kirusi cha corona. Mpenzi mtazamaji, maendeleo yanaonekana, Mungu anazidi kubariki. Siku ya jana Tanzania haijapokea taarifa yoyote mbaya kutokana na corona. Ile huenda maombi yetu Mungu anazidi kuyasikiliza vizuri kabisa. Mpenzi mtazamaji, basi tuendelee kupiga sala, Mwenyezi Mungu yuko na sisi. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja basi nikuletee magazeti yetu tuangalie nchi inakwendaje siku ya leo. Tuanze na gazeti hili hapa la michezo la Mwana Sport, wanakuambia Shungu abariki Mozil Yanga, pia anakuambia Pogba haendi kokote. Wanakuambia Senzo tulieni, mtaona mambo yetu mdogo mdogo katika michuano ya kafu hapo. Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, Chama afunguka kila kitu Simba Yondani, nyie msitutanie bwana. 2012 pia nakwambia Gwambina bingwa lazima apatikane uwanjani. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapa la Mwana Spoti linatuambia hivi. Tukiligeuza katika ukurasa wake wa nyuma, wenyewe wanatuambia Manchester wanakuambia yafuta mpango wa kumnasa Harry Kane. Pia nakwambia kimeeleweka, mzigo wa EPL kurudi mapema Juni. Nakwambia ni baada ya majadiliano marefu ya klabu na uongozi wa ligi, serikali yatoa masharti. Mpenzi mtazamaji, basi tuachane na magazeti haya ya michezo pamoja na burudani, twende tukatafute magazeti ya Hard News. Na katika magazeti ya Hard News tunakutana na gazeti hili hapa la Mwananchi. Mwananchi wanatuambia majaribio ya dawa ya kutibu corona yaonesha mafanikio. Habari njema kabisa hiyo mpenzi mtazamaji, wanakuambia chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Wanakuambia udhibiti corona washika kasi nchini sasa, kuingia sokoni au ndani ya daladala ni lazima kuvaa barakoa. Anakuambia udhibiti wa corona washika kasi nchini, yani jinsi ya kudhibiti corona sasa. Wanakuambia kunachukua nafasi nyingine kuingia sokoni au ndani ya daladala lazima uvae barakoa. Hospitali ya Amana kuhudumia wagonjwa wa corona, wengine wahamishwa. Pia nakwambia mafuriko Dar es Salaam, watano wafariki ndani ya siku 5. Kama unavyoona katika habari picha hapo mpenzi mtazamaji, ni mvua takriban karibia mikoa yote ya Tanzania mvua imepiga sana. Dar es Salaam ndo kama hivyo unaona ni balaa tupu mpenzi mtazamaji. Katika ukurasa wa nyuma na kuambia Gwambiana akomaa ubingwa wa ligi upatikane uwanjani tu. Kocha Baka afunga mjadala wa Rakti. Mpenzi mtazamaji, pia nakwambia klabu ligi kuu zashindwa kulipa wachezaji. Tuende katika gazeti la Habari Leo hili hapa wanatuambia DC asema maziko si zaidi ya watu 20. Serikali yatangaza ukatishaji tiketi kwa mtandao kukabili COVID-19. Wagonjwa Amana wahamishwa wapisha wa corona. Yani wagonjwa ambao wanaumwa magonjwa tofauti tofauti basi wamehamishwa katika hospitali ya Amana, na Amana inakuwa ni kituo rasmi kwa ajili ya kutibu wagonjwa wa corona tu. Dar es Salaam kuvaa barakoa kuanzia Jumatatu ya kesho, basi wote tauni pale lazima Mtanzania umepiga barakoa yako pale. Bilioni 3.2 za tolewa kukabili corona. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo nakuambia waamuzi wasiofanya mazoezi kukiona, Sanecha kubadili muziki wake, Samatta alia mazoezi binafsi.
Pia nakwambia Mourinho nusura aifundishe Liverpool. Azam haina haraka na usajili. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapo la Habari Leo katika ukurasa wake wa nyuma. Twende katika gazeti jingine la Mtanzania, hili hapa katika ukurasa wake wa mbele kabisa wanatuambia masharti mapya kuingia mtaani. Anakuambia kuanzia Jumatatu mtu yoyote hataruhusiwa kuingia mtaani bila kuvaa barakoa. Makonda apiga marufuku watu kula kwa mamalishe, asema watakaotaka huduma basi wachukue wakalie majumbani kwao. Ni mwendo wa take away. Anakwambia askofu niwe mugizi asitisha ibada Katoliki Ngara huko. Umeona? Angalia jiji la Dar es Salaam jinsi ilivyozungukwa na maji, mpenzi mtazamaji, mvua ambayo inaendelea kutikisa katika nchi ya Tanzania. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Tanzania wanatuambia Dibayan ahofia familia yake kupata corona. Kagere aendelea kusota huko Rwanda. Pia anakuambia Chama awarusha roho Yanga. Haya, hapo anakuambia tena Pononga atangaza kuondoka Lipuli FC. Gazeti la Mzalendo hili hapa wanakuambia wanajeshi 940 Ufaransa kukumbwa na COVID-19 ndani ya meli ya kivita. Wanakuambia wananchi Dar es Salaam sasa marufuku kupanda daladala bila maski. Wananchi wo. Hiyo ni agizo limetolewa na mkuu wa mkoa siku ya jana kwamba anakuambia ni kuanzia kesho Makonda aonya ole wake atakayepuuza pia agizo huduma za take away. Unaona, ataka masoko yabadilishe utaratibu wa kufanya biashara. Unaona, hapa nakwambia ngazi ya familia watu wajadili kwa kina kuhusu hatari ya gonjwa, hatari ugonjwa wa watoto wasiwachwe kuzurura. Naona mpenzi mtazamaji, nasomeka kwa mbali sana. Basi hapo nakwambia Mufti Zuberi ataka Waislamu kuongeza dua. Anakwambia mabilionea wapewa mambo matatu kusaidia vita ya COVID-19. Katika ukurasa wa nyuma hapa wanakuambia kocha Simba avianika vifaa anavyovitaka, uhamiaji yaonya. Pia hapo anakuambia Yanga yabadili mapigo. Mpenzi mtazamaji, haya hapo magazeti nilikuwa nimekuandalia siku hii ya leo ya Jumapili tarehe 19 mwezi huu hapa wa 4 mwaka 2020. Kama leo ndio unaingia katika channel hii, basi neno zuri hapo limeandikwa subscribe. Kama kwako limekaa kwa Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia, wewe libonyeze ili hapo neno, mpenzi mtazamaji, na utakuwa unapata magazeti haya hapo kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa pendwa, chaneli nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, Samatta analia mazoezi binafsi akiwa amejifungia huko Uingereza huko, anafanya mazoezi ndani tu, kwa hiyo anakwambia analia mazoezi binafsi. Kamata gazeti la Habari Leo uweze kujua striker wetu hapa analia kipi kinachomsibu zaidi huko, mpenzi mtazamaji, katika nchi yake, katika klabu anaochezea huko, mpenzi mtazamaji. Basi maombi kama kawaida, leo ni siku ya tatu, tuendelee kuiombea nchi yetu mpenzi mtazamaji. Mungu anatusikiliza na Mungu yuko na sisi kabisa. Kikubwa tuendeleze maombi kwa imani yako, uwe Mwislamu uwe Mkristo, basi endeleza maombi. Mungu yupo na sisi na ahidi jinamizi litapita na litaondoka kabisa. Nikutakie siku njema.